Wawa. Mwakilishi wa Benki ya Dunia Bella Bird amekabidhi miradi ya maendeleo yenye thamani ya dola 900,000 kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana. Miradi hiyo ilianza kutekelezwa mwaka 2015 na kukamilika mwaka 2016. Imelenga kuwaondolea wananchi wa vijijini changamoto zinazowakabili ikiwemo ujenzi na ukarabati wa shule za walimu. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana ameitembelea miradi ya maendeleo katika wilaya ya Chamwino vinavyofadhiliwa na mpango wa chakula duniani WFP, KOICA na Good Neighbor International kutoka Jamhuri ya Korea, miradi itakayowanufaisha wananchi wa vijiji husika kwa kuchochea maendeleo. Miradi iliyomalizika ni nyumba 15 za jamii, visima vya maji, ujenzi wa shule na nyumba za walimu, magala ya kuhifadhia chakula na kuimarisha vikundi vya ujasiriamali, ambapo taarifa ya miradi inatolewa na Neema Nima Sita kwa niaba ya naibu mkurugenzi wa WFP Jerry Barley na mwakilishi wa KOICA akielezea manufaa ya miradi hiyo.
KOICA for supporting this project.
Anapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa serikali ya Korea kwa support ambayo imetoa. Leo tunakabidhi miradi yote ambayo tumeifanya mwaka 2015. Hatukabidhi majengo tu, kuna miradi mingine mingi sana ambayo imefanyika. Kama ulivyosikia, miradi ya ujenzi imegharimu kama shilingi milioni 680, lakini miradi yote ya mwaka jana imetugharimu dola 925,000. Hiyo
Hapa nadhani maendeleo sio mabadiliko ya miundombinu, mabadiliko ya watu. Hata tukijenga miundombinu vizuri, tunaona shule, community center au bweni au nini, maji, hata tukijenga vizuri, kama msipotumia vizuri, kama msipokuwa na moyo wa kujitunza vizuri, zitakaa na zitazeeka, zitaharibika tu.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amesema serikali ya Tanzania inathamini ushirikiano wa wadau wa maendeleo na amewataka walengwa wa miradi kuitunza.
Nimewaomba wafadhili wetu wamekubali kwamba katika programu za mwakani ambazo walitaka kutuacha kuhama, wamesema wako tayari kukaa na sisi na kuangalia maeneo mapya machache wanayoweza kutunga mkono. Kwa hiyo mazingira ya kesho ya kina James na wengine ni maamuzi haya ambayo sasa tunaungwa mkono na wafadhili hawa ili watoto wasome.
Miradi inayofadhiliwa na Jamhuri ya Korea KOICA inalenga kuondoa umaskini vijijini kupitia miradi inayofungamanishwa na jamii kwa kuwaelekeza wananchi kujenga makazi bora na umuhimu wa kujiletea maendeleo. Kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.